Majina naitwa Lucas Joseph Mlipu, ni mjumbe mhamasishaji wa wiki ya tiba asili ya Mwafrika, nimetokea Dodoma. Nimekuwa na ziara hii kupitia mikoa mbalimbali, natembelea mikoa 11 na nimeshaanza na mikoa niliyoanza nayo, na jana nimetokea mkoa wa Mbeya, hapa leo niko mkoa wa Pwani. Lengo kubwa ni kuwahamasisha waganga wa tiba asili ili waitambue wiki ya tiba asili ya Mwafrika ipo kwa ajili ya sisi waganga wa tiba asili. Kimsingi ninashukuru kwa mapokezi yao mazuri, nimefika na ujumbe nimeshaufikisha. Dhumuni kubwa la ziara hii ni kuwataka waganga washiriki wiki ya tiba asili ya Mwafrika tarehe 25 hadi tarehe 31, ikiwa ni pamoja na kushiriki mkutano wa kisayansi ambao utakuwa ni wa tarehe 29 mwezi wa 8. Na lengo la waganga kufika kule ni kwamba wafike na dawa zao kwa ajili ya maonyesho na kuwa na mabanda yao. Lipo banda kubwa, banda dogo la kati na banda la mmoja mmoja. Kwa hiyo lengo ni kuonyesha zile dawa zao na utaalamu wao na ujuzi wao, namna wanavyoboresha zile dawa zao. Tunaishukuru serikali yetu tukufu kwa sababu imetuwekea wiki ya tiba asili ya Mwafrika. Salamu nyingi zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ameungana na waganga wa tiba asili na kuweka wiki ya tiba asili ya Mwafrika, lakini pia bado ameenda mbali zaidi kwamba kwenye baadhi ya hospitali za rufaa kuna kitengo cha tiba asili na tiba mbadala kwa ambazo tiba asili zinakuwepo zinajumuishwa mle. Kwa tunaamini kwamba waganga unapokuwa tunakusanyika kwa wingi siku yetu ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika, atakuwa na hamasa zaidi ya kuweza kuboresha badala ya hospitali hizi 10 tulizonazo, lakini pia ni pamoja na kuziweka hospitali zingine, hospitali ngazi za mikoa, ngazi ya wilaya, vituo vya afya mpaka zahanati. Lakini pia waganga wafike pale kupata elimu kwa ajili ya kuboresha dawa zao na kujua mbinu salama namna ya upelekaji wa dawa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya afya za wanadamu.
Boniface Kalikela ni mwenyekiti mkoa wa Pwani ya Chama cha Umoja wa Waganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania TAMESOT. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuona kwamba leo tumepokea mgeni ambaye ametoka Dodoma kwa ajili ya kuja katika uhamasisho wa tiba asili na tiba mbadala, kwa ajili ya kwenda Dodoma, kwa ajili ya kwenda kwenye siku ya tiba asili ya Mwafrika. Niwaombe waganga wote wa mkoa wa Pwani wafike hapa Mlandizi ambapo tupo maeneo ya barabara ya Kilangalanga, sehemu ambayo kuna ukumbi mmoja unaitwa Kidiawani. Ukumbi huo upo jirani na Sheli. Kwa hiyo ukinyosha barabara hiyo utakuwa umefika. Kwa hiyo niwaombe waganga wote, leo tumeanza tarehe 8, lakini kesho tutakuwa tunahitimisha ambayo itakuwa tarehe 9. Kwa hiyo waganga wote wa maeneo ya jirani hapa wote wanatakiwa wafike kesho ili wapate elimu hiyo katika siku ya tiba asili ya Mwafrika ambayo inawahusu watibabu wote.
Kwa majina naitwa Mariam Omari Suapanga, ni katibu wilaya ya Bagamoyo kwa chama cha TAMESOT. Mimi nashukuru kwanza serikali kwa kutupa fursa waganga sasa kujitambua kwa wiki ya Mwafrika ambayo itafanyika kitaifa Dodoma. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niseme tulikuwa tunaomba na sisi katika hospitali tupate chumba cha tiba asili. Ikishindikana huko kwa kizungu, basi ije huko kwa tiba mbadala, ili na sisi tujulikane kama wenzetu, lakini pia tusidharaulike waganga. Tunataka heshima na sisi. Nashukuru. Elimu, nadhani elimu ikifika